Content yako unatukana nanga tu throughout. Surely. Is that you, Marianne?
Si kutukanana, ni kuambiana ukweli.
Ni kuambiana ukweli.
Marianne, we
Yeah? Napenda kuambia watu ukweli.
ikimaliza unasikia
Actually, unajua watu wengi when I meet people outside huku hawanijui kama Lolo.
Demo Isili. Eh.
Unasikia tu ah, kumbaf. Hadi security anafikiria unatusiwa, but it's just that the fan base washajua ni it's kumbaf.
Yeah.
Yes.
Ati msichana wa kumbafa anaitangwa aje?
Ule msichana kumbaf everywhere.
Watu wakumbuki jina.
Wameshika tu hiyo tagline.
Okay.
Eh.
Why? Why Kumbafu?
I don't know. I just did one video when I was starting. Nilikuwa tu nimeboeka, nimedampiwa, niko kwa shosho. And then I was like, si wacha tu niseme kitu cha ufala.
Yeah.
And then I ended with kumbaf. The next video I'm like, ah, hiyo tagline wanataka. And then I did another and another and it became a
Who dumped such a beautiful woman?
Rebirth ya great creatives inaanzanga na heartbreak.
Imagine.
Uvunjwe roho ndio ufunguke.
Alikuja kwa beshi yangu akaniachia nguo zangu na trash bag ya black, and then I was like, okay.
What happened? Ilikuwaje?
Si tu aliona I'm jobless. I didn't have a job, nilikuwa nakaa kwake, natumia wifi yake, nakula food yake.
Wacha.
Kashangaa aka kamtu nikafanya aka kamende.
Mulipata na wapi?
I worked once an 8 to 5 kwa call center.
Mhm.
So he was my supervisor.
Ha.
Ehe, ulikuwa una date boss?
And then akaanza kunikatia.
Ehe.
So cause I was jobless after I quit that job, nikaanza kuishi naye Utawala.
Mhm. Mhm.
Sasa
Kwa nini uliacha job?
Life happened.
Kwa nini uliacha job?
cause mi sipendi 8 to 5, eh.
Kuandikwa.
And that was my first one, and then the working hours, kushinda ukishautiwa na watu wa naitwaje, ma customers, cause ilikuwa Telkom.
Call center.
I was under Telkom, call center ya Telkom.
Mm.
Na unajua vile
We also worked in the same company.
Ala, ehe.
so unajua mtu akiibiwa bundles anafikiria wewe ndo kampuni, so ukipigiwa umetusiwa huko. And I was just so tired.
Yeah.
I was like, let me go continue, because I was a freelance filmmaker, actress.
Yeah. Okay. Mhm.
I was like, ikijipa ijipe, and finally it did.
Okay. So mlidate for how long na boss? How was it by the dating a boss?
Like one alikuwa boss sana. She was more alikuwa tu ananisupervise, but by the time tuanze kudate,
Okay. Ehe. Alikuwa amekushinda na umri wa miaka mingapi?
alikuwa old, I think 3 years hapo,
Oh, okay.
Isn't that old?
So same age bracket.
it's not that old, 3, 4 years hapo, yeah.
Mhm, mhm, mhm. So ukaamua mnaanza maisha pamoja.
So after nikahamia huko juu nilikuwa naishi Rongai huko ndani.
Daisy hukumadvise.
Actually, we had not met. No,
Oh.
We haven't met, but the person on a date ni rafiki yangu.
we had not met. Kuna.
Ah!